Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na mfuatiliaji wa Istiqama Swahili TV, kwa mara nyingine tena, kwa awamu nyingine tena, kwa siku nyingine tena, kwa furaha kubwa kabisa na kukaribisha katika kipindi cha Nasheed Zetu, tukiamini kwamba Nasheed Zetu ni tunu yetu, ni fahari kwetu pia. Kipindi hiki kinakujia kila wiki siku moja kwa lengo la kuweza kukusogezea na kukuletea karibu mshiduna mbalimbali wa Kitanzania ambao wamekuwa wakiendeleza tasnia hii ama sanaa hii ya Nasheed kwa lengo lile lile la kuweza kuwakumbusha ama kuikumbusha jamii ya Kiislamu, lakini pia jamii kwa ujumla ya Kitanzania na wale wote ambao wanafuatilia lugha hii ya Kiswahili popote pale ambapo wanapatikana katika ulimwengu huu. Na kukuletea kipindi hiki ni mtangazaji wako Said bin Musa, lakini pia nyuma ya kamera hapa tunaye fundi mitambo wetu Sheikh Saud Hussein Luhita katika kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa katika hali ya ubora zaidi na zaidi kadri vile ambavyo Allah anatuwezesha. Na kama ilivyo kawaida na kama nilivyokuambia hapo kabla kwamba tunakuletea mashiduna mbali mbali na bado tunaendelea kusimamia ama kusimama katika lengo hilo, ikiwa na leo hii tena tunakuletea Munshid ambaye inshallah na tunaamini kwamba utafurahia ujio wake, utafurahia kumfahamu, lakini pia utafurahia zile kazi zake ambazo atazitaja hapa. Pengine inawezekana baadhi yetu tulikuwa hatumfahamu, lakini leo hii alhamdulillah, kwa bahati nzuri tutakwenda kumjua, na kabla ya hapo tutafahamu majina yake kwa ukamilifu wake, lakini pia asili yake ni wapi na wapi anatokea katika maisha haya, alkadhalika historia yake katika upande huu wa sanaa hii ya Nasheed. Basi inshallah katika hilo na kuomba mambo manne, msikilizaji wangu na mtazamaji, na kuomba mambo manne. Kwanza ni kusubscribe. Bonyeza neno hapo limeandikwa subscribe, lakini pia like, halikadhalika sambaza kwa wengine link yetu hii kwa ajili ya wao kupata ufahamu wa masala yetu ya dini ya Kiislamu, lakini pia masala kama haya burudani ambayo ndani yake pia tunasimama katika mwamvuli wa dini, kwa sababu Nasheed pia inasimama katika mwamvuli wa dini. Kwa hiyo inshallah tunakuomba mambo manne: subscribe, like, share, lakini pia kama utakuwa na maoni yote basi tuandikie katika sehemu ya comment. Inshallah itakuwa ni fursa kwetu kusoma ujumbe wako na kufanyia kazi, ikiwa ni lengo au kwa lengo la kuweza kurekebisha pale ambapo pana mapungufu, na hatimaye basi tuende katika hali nzuri na nzuri zaidi inshallah. Naam, basi moja kwa moja nimkaribishe sasa mgeni wetu ambaye atajitambulisha, lakini kabla ya hapo atakusalimia. Baada ya hapo inshallah tutakwenda katika ahdaf, malengo ya kipindi chetu inshallah. Karibu sana Sheikh katika studio zetu za Istiqama Swahili TV.
Ah, shukrani sana Sheikh.
Jisikie upo huru kabisa inshallah khair.
Naam, shukrani sana.
Karibu sana kumsalimia mtazamaji wetu.
Naam, kwa majina kamili naitwa Muhammad Hafidhi Kandabovu, ila katika uimbaji wa Nasheed almaaruf Meddy Wayne.
Meddy Wayne.
Naam, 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 naam,
Okay, Meddy Wayne. Mashallah, mtazamaji wetu huyo ni Meddy Wayne. Meddy Wayne, inawezekana kabisa ikawa hili jina ni geni kwako, lakini leo hii alhamdulillah, tuko na fursa kubwa kabisa ya kumfahamu Meddy Wayne ni nani, lakini pia anatokea wapi na masala haya Nasheed ameanza pengine lini na anaendeleaje katika tasnia hii. Inshallah khairi. Basi mimi na wewe tuambatane pamoja tuweze kufahamu, tuweze kumjua Meddy Wayne ni nani, lakini pia na kile ambacho amekuja nacho katika studio zetu hizi, hali kadhalika amekuja nacho kwako wewe mtazamaji wetu popote ambapo unafuatilia. Meddy Wayne, karibu sana kwanza kwa mara nyingine tena katika studio zetu Istiqama Swahili TV, na tunajifaharisha sana kuwa nawe.
naam. Ah, nashukuru sana. Sawa sawa.
Tunashukuru pia kwa kuitikia mwaliko wetu.
Naam.
Tunajua kwamba muda wako ni ghali sana, lakini umeacha majukumu mengine na ukaja katika mwaliko wetu.
Ah, ni kweli.
Alhamdulillah, tunashukuru sana katika hili, na tuweze kufahamu kwanza baada ya kujitambulisha kwa majina ya Meddy Wayne, lakini Muhammad Hafidh ni ndio jina lako.
Sawa sawa. Naam, naam. Ndio, ndio.
Tuanzie kwenye jina lako sasa, ile ambalo umekuwa umelichagua katika fani hii ya Nasheed, Meddy Wayne.
Naam.
Kwa nini Meddy Wayne?
Meddy Wayne, nakumbuka wakati nipo na miaka 11 12 hivi.
Sisi tunasema kwamba ulipokuwa mzee, ulipokuwa mzee, sasa umekuwa kijana.
Eh,
Pale ulikuwa mzee. Kwa ulipokuwa mzee kama miaka 10 na so mtoto ni mzee.
ni kweli. Mhm. Eh, mzee.
Naam,
Sawa sawa.
Tupe kumbukumbu kidogo.
Mhm. Ehe, sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana soka, lakini sasa hivi kidogo nimetulia.
Mm. Ilikuwa imo mguuni kidogo eh?
Alikuwa umaumo sana.
Ala. Lakini umeachia basi sasa hivi.
Aliviachia sasa hivi mambo mengi tena.
Mambo mengi, majukumu.
Majukumu pia nayo, tayari utu uzima.
Okay. Mm. Mm. Okay. Mm.
Sasa ilikuwa kwamba kuna mchezaji mmoja hivi alikuwa anaitwa Wayne Rooney.
Ndiyo. Mm. Okay.
Wayne Rooney alikuwa anacheza kwenye timu ya Manchester United.
Mm.
Sijui kama shehe wangu una
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unafuatilia sio tu soka la Tanzania, pia soka la nje ulikuwa unafuatilia.
soka la nje pia nilikuwa nafuatilia.
Na ulikuwa ni mshabiki wa Manchester United.
Sana.
Bwana umeelekea. Naam, ehe.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo sasa kuna mchezaji mmoja hivi alikuwa anaitwa Wayne Rooney.
Mm.
Huyo kwa kweli alikuwa ananivutia.
Okay. Okay.
Alikuwa ananivutia kiukweli katika uchezaji wake.
Katika uchezaji wake.
Alikuwa ni namba 10.
Aha.
Kwa hiyo sasa kwa kuwa tayari nilikuwa role model wake, nikaona kwamba nitajiita na mimi Wayne Rooney.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Hebu nifanyeje? Mwanzo nilikuwa najiita Wayne kama Wayne.
Mm. Okay.
Lakini baadaye nikasema na mimi ngoja nitengeneze title yangu.
Okay. Kwa ukajiita?
Kwa hiyo ikabidi nichukue Medi, kuna ile Muhammad nikachukua Medi, afu baadaye nikachukua kuna ile Wayne Rooney nikachukua Wayne ile ya mwanzo.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nikapata Meddy Wine.
Meddy Wine. Okay.
Kwa hiyo likazoeleka moja kwa moja kuanzia shuleni, mpaka mtaani.
Ikazoeleka. Mm. Kwa wanafunzi wako wakawa wanakuita sasa Meddy Wine. Okay.
Ikawa hivyo ni Meddy Wine, Meddy Wine, Meddy Wine, Meddy Wine.
Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja mpaka leo hii.
Mm. Mm, okay.
Imezoeleka hivyo.
Meddy Wine.
Meddy Wine.
Na imekuletea umaarufu mkubwa tu.
Imeniletea umaarufu mkubwa sana.
Mm. Okay. Mashallah.
Kwa hiyo ndo ilikuwa hivyo yani.
Haya, ehe. Na ukaona kwamba kuna umuhimu au kuna hakuna faida pia, kuna faida pia kulitumia jina hili katika upande huu wa Nasheed ambao huenda litakuletea umaarufu mkubwa zaidi.
Naam, kutokana na vile jinsi nilivyonafahamika, nimeona itakuwa ni wepesi sana hata mtu kunitafuta kwa njia ya Meddy Wine.
Mm. Mhm. Mm. Okay. Medwine ni mwenyeji wa wapi? Pengine Tanzania hii, mzaliwa wa wapi, historia yako, mwenyeji wa wapi, pengine kwa sasa maisha yako yako wapi?
Mimi
Naam. Aha.
na mimi ni mzaliwa wa Morogoro.
Mhm. Ndio.
Mkoani Morogoro, kijiji cha Mvumi, wilayani Kilosa.
Mm. Mvumi.
Maana ukisema Mvumi, Mvumi kuna Mvumi ya Dodoma.
Okay. Mvumi ni okay. Wilaya Kilosa.
Kwa mtu anaweza kafikiri
Okay.
unaona. Kwa hiyo wilaya ya Kilosa.
Wenyewe wanasema ni mji kasoro bahari eh?
Mji
Kweli hakuna bahari Morogoro?
ise.
Ah.
Ni kweli hamna bahari.
Ala, kwa mimi ambaye nimezoea samaki wa maji ya chumvi nikienda kule nitapata shida kidogo eh?
Utapata kule Kambale.
Nakula kamba mpaka.
Kule ni wendo Kambale.
Mashallah. Okay, kwa hiyo Mvumi kule ndio nyumbani.
Mvumi ndo nyumbani kule.
Asili ya wilaya Kilosa. Okay, lakini kwa sasa maisha yako yapo
Kwa sasa hivi niko Zanzibar.
hapo Zanzibar.
Niko Zanzibar, Fuoni hapa Kibondeni.
Mm. Mhm.
Ndo napopatikana.
Visiwa vya marashi ya karafuu. Ulishai kuiziona karafuu hapo Unguja?
Ese kwa kweli bado.
Lakini tunaambiwa visiwa vya marashi ya karafuu.
Wala shaka lakini
Inshallah khair. Lakini kwa upande mwingine sasa tuje katika lengo kuu la kipindi chetu,
Naam.
Nasheed.
Naam.
Umeingia sasa katika mrengo huu wa Nasheed.
Sasa naam.
Nini sababu ya kuingia huku na pengine malengo yako yakoje? Mm.
Sababu ya kuingia huku kwanza kabisa,
Mhm.
kwanza hichi ni kitu ambacho kipo kabisa ni ndani ya moyo wangu.
Okay.
Unaona, nashdi ipo ndani ya moyo wangu, ni kitu ambacho ninachokipenda.
Mm. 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 Okay.
Lakini pia malengo ni kwamba kufikisha ujumbe
Mm.
katika jamii.
Mm. Ndiyo. Kufikisha ujumbe katika jamii.
Katika jamii kupitia njia ya nashdi.
Aha. Mm.
Maana kuna njia tofauti tofauti zipo kuweza kufikisha ujumbe, lakini mimi tofauti na hapo naona nashdi.
Na kufikishia ujumbe. Mhm. Mm. Mm. Okay.
Ukiacha kitabu cha Qurani basi nashdi.
Mm. Maanake sauti yako unaitumia katika mambo ya kheri.
Mambo ya kheri.
Okay, ndio. Na pengine kuna mtu ambaye amekushawishi kuingia katika fani hii, au pengine kutoka na ule utendaji wake, uimbaji wake wa Nasheed umekuvutia, ukaja ukajikuta na unatamani lau ningekuwa kama fulani, lau ningekuwa munshid.
Naam. Ndio.
Pengine ni nani huyo?
Kiukweli kabisa ni Munshidi alinivutia mpaka na mimi nikasema sasa da hapa ndo Munshidi ambaye yani pasua kichwa ni Afaizul Heta.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Okay, mashallah.
Kwa kweli ameniinspire.
Mm. Nimekushawishi sana jinsi ya ule utendaji wake manake.
Ameniinspire sana utendaji wake, uimbaji wake, unaona bwana, maana kiukweli yani ameniinspire vya kutosha sana.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Unaona.
Mashallah. Na ndio role model wako manake.
Ya kabisa.
Ala.
Hilo sio la kueleza kabisa.
Ndio. Baada ya kuingia katika fani hii ya Nasheed, mapokezi ya jamii ile ambayo uko nayo karibu pengine ikoje?
Naam. Mapokezi ni mazuri kwa jamii ambayo ninayo karibu.
Mm.
Mapokezi ni mazuri. Unaona, na hapo ambao wananisapoti.
Okay.
Kwa sababu ni jambo ambalo sio la kusema labda la kusema la kibida au la kukaraisha.
Mm.
Unaona,
Mm. Kwa sababu jambo la kheri watu wamekusupport.
wananiunga mkono, wananisapoti.
Mm.
Kikubwa kwa hilo nashukuru.
Okay.
Mapokeo ni mazuri.
Mashallah. Mm.
Mazuri sana ni kweli. Naam.
Lakini unajua haya mambo yanaendana na kipaji.
Ndio.
Yanaendana na kipaji, na huenda mtu atakuwa hawezi kujua kipaji chake kiko katika jambo fulani au pengine kiko wapi mpaka pale ambapo anaingia katika jambo fulani pengine kujaribu. Kuna watu wanajaribu kazi mbalimbali. Subiri nikaingia katika udereva. Akiona udereva hauko vizuri, mambo hayaendi vizuri, anabadilisha. Subiri nijaribu katika useremala. Lakini sasa sijui kwa upande wako kipaji chako umekigunduaje baada ya kuingia katika fani hii, au pengine kabla hapo ulikuwa na historia fulani hivi ya uimbaji, mashairi nini katika shule au madrasa?
Mimi nakumbuka tangu nipo shuleni.
Mm.
Nilikuwa sana sana nilianza kwanza kuchora.
Okay.
Nilikuwa mchoraji sana.
Mm.
Nachora nachora nachora.
Mm.
Lakini pia hata hivyo hivyo nilikuwa pia napenda kuandika mashairi.
Okay.
Mashairi nilikuwa napenda sana kuandika.
Mashairi. Mm.
Lakini ilikuwa sio mashairi yale ya melody yale.
Mm.
Nadhani unanipata mashairi ya melody, yalikuwa mashairi yale yani ya kuongea tu.
Aiwa. Mm. Mm.
Yalikuwa ya kutamba.
Mm, okay.
Kama ya walimu,
Mm.
wanafunzi ile kwenye graduation.
Mm. Okay.
Ilikuwa na mtunzi wa hiyo natunga.
Mashallah.
Na nilikuwa natungia watu mbalimbali tu.
Ndio. Hapo ndio ukaona kwamba una kipaji fulani hivi.
Unaona. Lakini baadaye unajua kila kitu kinakuwa yani kinaenda hatua kwa hatua.
Aha. Ndio.
Kile baadaye hata mimi nikajiona mbona kumbe mbona naweza hata mimi vile.
Okay. Mm. Na.
Nikawa basi nikasikiliza nini na wanavyoimba nini mashairi yale hivi na hivi, lakini nikasema mbona mimi na
Mm. Mm. Na ile mashairi ulikuwa unaitia sauti mwenyewe au ni wewe ni mwandishi tu?
alikuwa mwandishi.
Okay.
Alikuwa mwandishi.
Mhm.
Lakini baadaye nikaona mbona mimi naweza.
Mhm.
Mwisho wa siku na mimi nikaanza kunani kuimba.
Mm. Okay.
Lakini sasa kwenye kufanya rekodi sijawahi kufanya rekodi. No, nimekuja kufanya rekodi hivi karibuni tu.
Mm. Okay. Na hata mashairi haya na Nasheed zako pia umekuwa ukitunga mwenyewe?
Yeah.
Okay. Sauti natia mwenyewe pia.
Wanatunga mwenyewe kila kitu.
Kila kitu, everything. Wazungu wanasema everything.
Everything.
Tunaibia ibia kidogo.
Ndio.
Lakini turudi kidogo hapa kabla ya kwenda katika hatua nyingine.
Na.
Nasheed unajua imekuwa ni miongoni mwa sanaa ambazo zinatumika sana katika masala mbalimbali, masala ya kidini, lakini pia masala ya kidini ambayo ndio tupo katika mwamvuli wa dini, lakini pia imekuwa ikitumika katika masala mbalimbali ya kijamii, ya kitaifa kwa ujumla, katika kuhamasisha jambo fulani ambalo pengine katika hafla fulani linaongelewa.
Sawa sawa. Ndio.
Na wengine wamekuwa wakitumia Nasheed kama ni ujumbe kama ulivyosema, halikadhalika wengine wamekuwa wakitumia Nasheed kama wameweka nafasi ya biashara. Sasa kwa upande wako Meddy Wayne,
Naam.
tasnia hii ya Nasheed ukiachilia mbali kufikisha ujumbe kwa jamii, umeileta umeweka katika nafasi gani? Pengine kibiashara baadaye, ama ni ujumbe tu?
Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba kwa mimi hapa, yani Nasheed nimeiweka, yani kwanza ni yani tuseme kwamba kama ni yani kwanza ni kipaji ambacho kipo moyoni kabisa.
Mm. Mm. Mhm. Okay. Mhm. Ndiyo.
Na kama kipaji ina maana Akinifanya mimi kusema labda kwamba hichi kipaji labda nikitumie kwa ajili labda ya kunufaika mimi, lakini kipaji changu natumia nini kwa ajili ya kunufaisha watu wote.
Mm. Mhm. Okay. Mm. Okay, jamii.
Na maana jamii.
Mm. Okay.
Unaona. Kwa Nasheed kwangu mimi sio kibiashara, japo hilo jambo lipo, kama lipo lipo tu, litokee tu, litakuja tu.
Mm. Mm. Eh, litakuja tu. Lakini lengo kubwa ni kufikisha kwa jamii ujumbe.
Lakini lengo kubwa kwamba ni kufikisha ujumbe kwenye jamii tu.
Okay. Na hadi wakati tunazungumza nawe tayari umetoa Nasheed ngapi pengine kama utakuwa unazikumbuka na kwa majina yake pengine tungezisikia? Mm.
Kwa ambazo nimezitoa zipo tatu.
Okay. Ambazo tayari umeshaziachia moja kwa moja.
Ni Nasheed tatu. Ambazo zipo YouTube.
Aha.
Zipo tatu.
Mm. Lakini inaonekana majibu yako yanaendelea kidogo. Lakini naam. Lakini zipo nyingine ambazo tayari umeshaziandaa.
Ambazo nimeziandaa zipo.
Okay. Mm.
Zipo nyingine ambazo nimeziandaa bado sijaziachia.
Ndio. Na tungependa kuzisikia sasa kwa majina yake pengine. Nasheed ngapi? Nasheed tatu umesema umetoa, eh? Majina yake zinaitwaje Nasheed?
Nasheed ya kwanza inaitwa Mniombee.
Mm. Mniombee.
Hiyo ndio ya kwanza kabisa kwenda na Saimu Ruheta pale kuiachia.
Mniombee. Okay, yeah, mashallah. Naam. Mhm.
Mniombee. Na ya pili Inshallah.
Mhm. Inshallah. Okay. Naam.
Na ya tatu Mama.
Mm. Mama.
Ndio hii sasa hivi kidogo ina namba pale.
Okay. Mm. Mm. Na mniombee, Nasheed ya kwanza mniombee.
Naam.
Kwa nini sasa mniombee? Naingia katika fani hii ya Nasheed, mniombee nipate kheri, mniombee nifanye vizuri, mniombee nipate malipo ya hii kazi ninayoifanya, mniombee nini? Maana kuna sana mniombee. Naam, naam. Mm.
Mniombee ni Nasheed ambayo nimeimba, yani ni kama mtu ambaye mfu.
Mhm. Mm. Amefanya okay. Mhm. Mm.
Yani ile ni Nasheed ambayo ni ujumbe ambayo asilia.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ni ujumbe asilia, yani ni kama mfu.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu hii inatufundisha kwamba Mniombee inatufundisha kwamba yani ina maana kwa sababu wenyewe imejielezea kwamba yale mambo ya dunia, ina maana kuna kumbe pesa nani, nyumba na pesa, magari, sio kitu.
Mm. Mhm. Okay. Mm. Si kitu. Mhm.
Unaona bwana.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati inabidi tufanye mema, unaona, tusaidie watu wasiojiweza wale, unaona.
Mm. Mm. Okay.
Kwa maana hiyo kwamba mniombee, kuna mambo mengi sana imeongelea.
Mm.
Imeongelea mambo mengi sana.
Mambo mengi, okay. Mm. Na tukija katika Nasheed hii ya mama, sababu mama ni mashallah, ni miongoni mwa mada ambazo zimekuwa zikitumika sana katika masala haya ya Nasheed.
Ndio, ndio.
Wasanii wengi wamemtumia mama, wametumia muda wao mrefu sana, wametumia kalamu zao, lakini pia wametumia mashairi yao mengi sana kumzungumzia mama na kuwafanya au kuwashajisha watu kumfanyia kheri mama. Lakini wakati mwingine mtu anaonyesha ile kuwa chini ya mama, ile kuwa pengine amefanyia makosa mengi miaka mingi, lakini hatimaye anakuja kujifahamu na kujitambua kwamba mimi ni si kitu maanake mbele ya mama.
Ndio, ndio. Sasa
Lakini na wewe umekuja na mada hii pia ya mama hapa
ndio, ndio.
pengine ulikuwa na malengo gani zaidi?
Mama nilikuwa na malengo kwanza kabisa.
Mm.
Unajua kuna jamii tumetofautiana tofautiana kidogo.
Mm-hmm.
Kuna wengine wamekuwa malezi tofauti tofauti.
Okay.
Kuna wengine mama anakuwa anamchukulia ni mtu ambaye yani kama wa kawaida tu, kutokana na vile unyenyekevu wake, upole, busara, unaona.
Mm. Mm, okay. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa nilichogundua kwamba kuna wapo ambao nikatunga Nasheed ya mama ili kuendelea kuwakumbusha watu zaidi kwamba mama ndio kila kitu.
Mm. Okay.
Ndio nikaelezea vitu vingi mule malezi yake, unaona.
Mm. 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 Ndio.
Unaona jinsi gani yani mtu ile yani ile uwepo wako, yani uwepo wako wa tumboni miezi 9 sio kitu cha mchezo.
Mm. Bila shaka, bila shaka.
Sio kitu cha mchezo sana.
Mm.
Unaona. Kwa hiyo sasa mama ilikuwa ni lengo la kwamba kuwakumbusha watu.
Mm. Mm-hmm.
Okay. Sawa sawa.
Wajue thamani ya mzazi.
Na tunaweza kupata kidogo ladha ya shairi hili ama nashidi hii ya mama, pengine kama utakuwa unakumbuka kidogo, angalau beti moja mbili. Naam, bismillah, twende.
Naam, bila shaka.
Sisi tunapenda sana sauti kama za kheri. Tunapenda sana. Haya ndio, hizi ndio burudani zetu manake. Naam, bismillah.
Naam, naam.
Aha.
Sasa napata amani napokuona mama, I feeling good nikikutazama, vile ukienda mbali we mwenyewe unajua, nikikumisi sana na machozi nalia.
Mashallah.
I happy for you, careful mama.
Allahu akbar. Naam.
Asante kwa malezi, Mola kuweke sana. Umenipa malezi ambayo yaliyotukuka, nakupa heshima maana yako sifa.
Mashallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Mashallah, tukimzungumzia mama bila shaka inakuwa kwa wale wenye kupenda wazazi wao, kujali wazazi wao, lazima watakuwa nyoyo zao zinashtuka, zinaamka.
Naam, naam, naam. Ndio. Naam.
Lakini kwa wale ambao bahati mbaya ni kwamba wao mama wanakuwa wanaona kama ni kama ulivyosema, wanaona kama ni watu wa kawaida, basi inakuwa
Watu wa kawaida wanachukulia kwa sababu wa upole wake ule. Maanake kuna baadhi ya taa yani nimeona kuna baadhi ya taa nyumba ipo hivyo Unakuta ni baba anaheshimika sana kuliko hata mama.
okay. Na bahati mbaya ni kwamba kuna taarifa ni kwamba baadhi ya familia wanakuwa watoto wale wanamuita mama dada. We da Fatma. Haya ni mama na watoto, yani watu inakuwa ni wa kawaida. Ni sawa sawa manake. Da Fatma, da Hadija, kumbe ni mama yake.
Sasa sasa yule ni mama yake.
Kwa hiyo inakuwa hata ile inaondosha ile heshima.
Inaondosha heshima.
Basi inshallah tunakuomba tuwatazamishe watazamaji wetu na shidi hii ya mama, na baada ya hapo tutaendelea inshallah.
Naam. Sasa shukrani.
Basi mtazamaji wetu ni Meddy Wayne huyu ambaye tuko naye leo hii, na alhamdulillah tumepata maelezo ya kutosha, licha ya kwamba hayatoshi. Maelezo ya kutosha lakini hayatoshi kwa sababu tunatamani sana tuendelee kupata zaidi ya yale ambayo ametuletea hapa katika studio zetu, lakini pia kwako mtazamaji. Tuangalie nashidi hii ya mama ambayo imesomwa na Meddy Wayne. Ndani yake kuna nani hapa? Ama ni wewe mwenyewe tu?
Ndani yake kuna Nasri.
Kuna Nasri. Sio Nasir, Nasri. Ya majina haya si mchezo.
Nasri.
Inshallah khairi. Basi tuangalie nashidi hiyo ya mama, baada ya hapo tutaendelea.
Napata amani napokuona mama, I feeling good nikikutazama. Vile ukienda mbali we mwenyewe unajua, nikikumisi sana na machozi nalia. I happy for you, careful mama. Asante kwa malezi, Mola kuweke sana. Umenipa malezi ambayo yaliyotukuka, nakupa heshima maana yako sifa.
Upo lazima walale njaa, mimi shibe saa yako furaha.
Hakuna kama wewe mama, we mama, tena mwenye huruma mama, we mama. Hakuna kama wewe mama, we mama, tena mwenye huruma mama, we mama.
Mama yangu nakupenda, sina cha kukulipa duniani. Umenitunza miezi 9, umenilinda kwa umakini, umenifunza mema na niyafuate mazuri, mabaya niyakemee na nisiwe mjeuri. Ndugu niwasamee waliomba niferi, na marafiki zangu walionikejeri.
Umenipa malezi ambayo yaliyotukuka, nakupa heshima maana yako sifa.
Upo lazima walale njaa, mimi shibe saa yako furaha.
Hakuna kama wewe mama, we mama, tena mwenye huruma Habibi, na kuombea kwa Mungu mchana usiku.
Nakupenda mama yangu ya habibi, nakuombea kwa Mungu kila siku.
Umenipa malezi ambayo yaliyotukuka, na kupa heshima maana yako sifa.
Upo lazima ulale njaa, mimi shibe saa yako furaha.
Mama.
Naam, mashallah, ni nashidi hiyo ya mama, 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 mama. Ni ujumbe ambao ukiusikiliza na kuufuatilia kwa umakini, bila shaka moyo wako utashtuka. Na kwa wale ambao pengine upande wao mama anakuwa hana nafasi kubwa katika maisha yao, basi bila shaka ujumbe huu utakuwa umekufikia, na kheri zaidi ni kuweza kubadilisha mwelekeo, kuweza kubadilisha njia na kunyoosha katika njia iliyo nzuri. Hatimaye basi tupate radhi za wazazi wetu, halikadhalika tupate radhi za mama. Radhi za wazazi wetu ni muhimu sana, kwa sababu kinyume na hivyo tutakuwa tutapata majanga, tupate faida, bali tutapata hasara kubwa sana pale ambapo tunaona wazazi wetu hawana chochote, si lolote, si chochote kwetu. Ala kuli hal, muhimu kuweza kuchukua ujumbe huo na zaidi zaidi tuendelee kuwafanyia kheri, ihsani wazazi wetu, na hatimaye basi Allah ataturidhia pale ambapo wazazi wetu tutawashika katika mambo ya kheri, tutawatii katika mambo ya kheri, na kama alivyoelekeza Allah kwamba pale ambapo anatuelekeza katika mambo ambayo si katika kheri, si katika dini, basi bila shaka kuna namna ya kufanya bila ya kumvunjia heshima mama. Muelekeze tu kwamba mama, hiki ambacho umenielekeza na kihisi kwamba haiko sawa katika upande wa dini, lakini sio kuwaletea maneno ya ovyo, lakini pia kuwatukana. Hapo itakuwa tumevunja heshima kwao, lakini pia tumekosa radhi zao, tutakosa radhi za Allah. Na moja kwa moja sasa tumalizie kipindi chetu, tuna dakika chache sana, lakini naamini kwamba zitakuwa ni zenye faida.
Naam, naam Sheikh.
Tuje katika upande mwingine huu. Unajua ukifanya kitu unatarajia faida, ingawa kuna wakati mwingine unapata changamoto fulani.
Naam. Mhm.
Tuanzie katika faida hapa au mafanikio ambayo umeyapata kwa muda mfupi huu ambao umeitumikia tasnia hii ya Nasheed.
Mm. Mm.
Unahisi kuna mafanikio yoyote ambayo yameonekana kupatikana pengine?
Mm. Kuna upande wa Nasheed kuhusu mafanikio, kwa kweli bado.
Bado.
Mhm.
Okay.
Ehe, kuhusu mafanikio bado, ila mafanikio nilikuwa nayo mimi ni kwamba ile yani nashidi yangu kusikilizwa ile.
Okay.
Ehe, hii nashidi zangu naona sasa hivi kidogo naona zinaendaenda zinasikilizwa.
Pengine ni vile kwamba umekuwa ni mgeni kidogo ama mpya katika tasnia hii ama kuna okay.
Wallahu. Naam, hilo lilisahau shehe, hilo lilisahau. Ni kweli mi bado tuseme mushidun, yani munshidi chipukizi.
Okay.
Ehe, bado ambaye nahitaji support sana. Ehe, nahitaji support kwa sababu hata ukiangalia hata kuna channel yangu pale, ehe, unaona kabisa subscribers.
Okay. Okay, na tayari unayo chaneli yako, maanake watu wanaweza kukufuatilia kule na wakakupata vizuri eh?
Ehe, naam, naam, nayo channel yangu. Ehe, kwa watu wanaweza wakanifuatilia mule wakanipata vizuri kabisa.
Okay.
Ehe.
Na pengine kuna changamoto gani ambazo imekuwa ni kama kikwazo fulani kwako, licha kwamba muda ni mfupi sana wa tathmini hii, lakini bila shaka inatosheleza kuona kwamba pengine kuna changamoto fulani ambayo itakukwaza zaidi au pengine kufanya kama kukukatisha tamaa, kukurejesha nyuma kidogo hivi. Naam, changamoto gani?
Ah, mimi changamoto ambayo kidogo ambayo itanikatisha tamaa, ehe, ikurudisha nyuma, ehe, ni vile ni vile tu kwamba yani support, ehe, itapokuwa ndogo, ehe, kidogo hiyo inaweza kaninyong'onyesha, lakini haitonifanya mimi kusema niache bado kufanya jambo, haitanifanya hivyo kiukweli, kwa sababu ile jambo liko moyoni.
Au kukurejesha nyuma maana yake. Support, okay. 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 Bila shaka unajua kila sauti imekuwa na athari.
Unaona,
Kila sauti inakuwa na athari na kila sura pia inakuwa na athari.
ndio. Mhm.
Watu inawezekana kwamba hawaja kujua sana Lakini kupitia kipindi chetu hiki alhamdulillah, tunataraji sana kwamba watakufuatilia.
Naam.
Labda mashabiki zako ambao umeshawapata na wale ambao watakuja, unaambiaje? Na pia tukimalizia malizia hapo nasaha zako, halikadhalika mawasiliano yako ya simu kama utakuwa huru katika hilo.
Naam.
Naam.
Mi kikubwa kwamba nachotaka kuambia mashabiki zangu, na hao ambao watakuja,
Okay. Naam.
ni kwamba naomba tu support yao. Naomba support yao ni muhimu sana. Kwa sababu wao ndo kila kitu.
Naam, naam.
Wao ndo wataonipa mimi nguvu zaidi, sauti yangu izidi kupanda.
Okay. Kupa. Okay.
Kwa kikubwa ingia kwenye chaneli yangu pale Meddy Wayne, wa subscribe, wa watch, unaona?
Made wine. Okay. Okay. Waangalie.
Waangalie. Kuna wengine hawaelewi bwana.
Naam, naam, naam.
Tuangalie na comment, una share basi na mimi naye nikiwa naona pale, kumbe watu wapo.
Ndio. Okay.
Kumbe watu wananifuatilia. Na mimi Meddy Wayne ndio naandika.
Kwa unaandika tu Meddy Wayne. Meddy Wayne. Maana unaandika herufi gani? Medi, Medi au Med?
Medi, yani pale M E alafu D double Y.
Okay, double D Y. Alafu huku kwenye wine
Y ni huko W A Y N E.
N E. Okay. Mashallah, mawasiliano yako ya simu, pengine kuna yeyote ambaye anahitaji kufanya nawe kazi, au pengine kwa wale ambao sasa hivi kama tulivyosema Nasheed imekuwa ikitumika katika hafla mbalimbali, hafla za mahafali na masuala mengine kama hayo, pengine wanatamani sana kutafuta nambari zako za simu.
Naam, kiukweli kwa hilo nambari zangu za simu 07 14 43 50 25.
Okay. 07.
14 43 50 25.
Okay. Mashallah, tunashukuru sana kwa ujio wako katika studio zetu hapa Istiqama Swahili TV, na inshallah iwe ni mwanzo lakini pia ni muendelezo, na tukutakia kila la kheri katika utendaji wako.
Sawa sawa, nashukuru pia. Naam, naam.
Tunasema kwamba tunakutakia ufanisi. Sasa huu ufanisi sijui lugha gani, asili ya neno ufanisi au ufanisi, lakini kwa vile tumewasikia watu walitamka, sisi tunasema bwana ufanisi,
Tunasema ufanisi, yani juhudi,
juhudi. Okay.
sasa kama
Asante sana bwana. Basi inshallah khairi. Shukran sana Meddy Wayne kwa ujio wako hapa Istiqama Swahili TV.
Naam.
Tunakushukuru sana kwa kweli kwa ushirikiano wako, lakini pia hata mtazamaji wetu tunashukuru kwa ufuatiliaji wako wa dakika hizi chache, lakini chache hizi tunaamini kwamba zimekuwa ni zenye faida, kwa sababu kile ambacho tumekizungumza hapa ni jambo la kheri. Halikadhalika hususan tukiangalia Nasheed hii ya mama, bila shaka ni ukumbusho ambao kila mmoja anafaa kuuchukua na kufanyia kazi, na haijalishi kama mama bado yu hai ama tayari ameshatangulia mbele ya haki, lakini muhimu ni kumfanyia ihsan. Ihsan ama wema hauondoki, na wema mkubwa kwa wale ambao tayari wameshaondoka basi ni kuwatolea sadaka, kuombea dua, lakini pia kuwatolea sadaka kama tulivyosema, na sadaka inakuwa ni jambo kubwa zaidi. Na kile ambacho anakitarajia mtu baada ya kuondoka duniani hapa, katika vitu kadhaa ambavyo anavitarajia, basi ni mtoto mwema ambaye atakuja kumwombea dua. Anajitahidi mama kukutengeneza mazingira ya kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kupata dua yako baadaye, baada ya wewe kuondoka. Na vile vile ambavyo unataraji wewe mtoto wako aje akuombee dua, basi na wewe muombee dua mzazi wako leo hii. Sasa tunasema kwamba vile ambavyo unafanya ndivyo ambavyo utafanyiwa. Kwa hiyo muombee dua mzazi wako leo, mtolee sadaka kama tayari ameshatangulia, na hatimaye basi kama wale ambao bado wapo duniani tuwafanyie kheri, tuwafanyie ihsan. Hawa ndio wazazi wetu waliotujalia Allah, haijalishi wakoje, lakini mama ni mama. Anasema kwamba Waswahili, mama ni mama, haijalishi vyote vile ambavyo yupo. Inshallah kheri. Basi tunashukuru sana kwa ushirikiano wako mtazamaji wetu. Mimi hapa naitwa Said Musa, lakini kabla ya yote basi tunakuomba usubscribe, lakini pia like, halikadhalika share kwa wengine, na kama utakuwa na maoni yote basi tuachie katika comment hapo, inshallah iwe ni sababu ya kuboresha vipindi vyetu mbalimbali hapa, hususan kipindi hiki cha Nasheed Zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ila liqa.